Sasa kwenye uamuzi wako wa kuanzisha RJ, uliamua kutoka ukaenda kuanzisha RJ wewe na Johari, kwa maana ya Ray pamoja na Johari.
Johari.
Kwa nini ulimuona Johari na si msanii mwingine ilhali kulikuwa na wasanii wengi tu wazuri?
Huyo sasa naye alikuja na incomes, alikuja na hela.
Aha.
Huyo alipata naye tajiri.
Aha, okay.
Sasa mimi unajua mimi huwa na tamaa sana kufanikiwa.
Ndio, ndio.
Nimefanya kazi kwa Mtitu kipindi kirefu sana.
Mm.
Alikuwa anilipa vizuri sana. Lakini mwisho wa siku nikasema kwa nini nisifungue kampuni yangu?
Mhm.
Katika kujitafuta, sababu katika haya maisha usitegemee sana sehemu moja ukakaa kwa muda mrefu ukajisahau, kuna leo na kesho.
Mm. Mm, ukajisahau. Mm.
Kwa hiyo nikasema nilimfuata Kanumba.
Mm.
Kanumba alinishangaa sana.
Mhm.
Kaambia bwana nisikilize.
Mm.
Mimi naona kama nimekuwa, mimi nataka nimwage Mtitu. Alinishangaa akasema bwana mimi huyu ndo babangu, nitakufa naye nitazika naye. Nikamwambia sawa ndugu yangu.
Eh, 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 eh.
Nilimwambia hivi kauli, hujakuwa, ukikua utanifuata napoenda.
Mhm.
Sasa Johari akampata mtu sawa, akampa fund kwamba bwana mimi nimependwa unavyoigiza, walikuwa marafiki, akampa hela kufanya kazi.
Mm. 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 Mm, mm. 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 Mm.
Sisi tukafanya kazi inaitwa Revenge.
Mm.
Revenge ndio ilifanya vizuri sana kama unakumbuka.
Mm. Mm.
Tukaipeleka kwa jamaa mmoja, achana Steps, Kapiko.
Mm.
Na sijui yuko wapi yule jamaa.
Mm. Naye alikuwa msambazaji mkubwa tu.
Mkubwa sana sana sana.
Mm, mm.
Tukaipeleka Kapiko. Ile sinema ilifanya vizuri japo kwa na makashikashi mengi ilikuwa nayo.
Mm, mm, mm.
Kwenda mahakamani si nini nini. Basi katika maisha bwana, vikwazo vinakuwa vingi mpaka uweze kufika sehemu ambayo unatakiwa kufika.
Mm. Sahihi.
Basi baada ya hapo wale Wahindi wakaniona, wakaona Revenge. Kwa hiyo nikaenda Steps.
Ukaenda Kapiko, ukaenda Steps.
Steps, nikatoka Kapiko nikaenda Steps.
Mm.
Sasa baada ya yale matatizo yote kutokea, nikamwambia Johari, tushapata mtaji na tulikuwa tuna kesi tushashinda na vitu tunavyo bado, kwani tusianzishe kampuni?
Mm. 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 Mm.
Kampuni tuitaje? Kuna kampuni moja ilikuwa nje inaitwa RJ, RJP.
Mm. Mm. Mhm, mhm.
Sasa mimi nikasema kwa nini nisiite RJ? Maana Ray na Johari.
Mm. Na Johari.
Lakini kule kwenye kusajili kampuni ilisajiliwa Ray and Johari, lakini sisi tukaifupisha tukaita RJ Company Tanzania Limited.
Mm. Johari. Mm. RJ.
Ilikuwa ni limited, sio haikuwa jina tu kama business name, ilikuwa ni kampuni kubwa, ilikuwa ni limited kabisa.
Mm. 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 Ilikuwa ni kampuni kubwa hasa. Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ndio tukakubaliana, tukafanya kazi nyingine ya pili ikafanikiwa.
Mm. Okay.
Mimi kama nilivyokuambia na tamaa sana mafanikio, nikasafiri kwenda China kununua vifaa, kutoka China nikaenda Dubai nikanunua vifaa, kutoka Dubai nikaenda tena Singapore nikanunua vifaa, ndio tukaja hapa.
Mm. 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 Mm.
Ndugu yangu Bwana The Great akaona huyu mbona anapiga hatua hivi haraka haraka, bibi nipo kwa Mtitu.
Ehe.
Nikakaa kidogo nikanunua gari ya production.
Ehe.
Nikapiga piga maposters yangu mwe RJ nini.
Ma branding mpaka yote. Eh.
Akasema inawezekana.
Mm.
Akanifuata, kaka bwana mimi naondoka. Nikamwambia ukikua utaondoka, utanifuata nilipo.
Ndio, ndio.
Ndo akaingia naye Steps, Kanumba the Great, sinema yake ya kwanza inaitwa This Is It.
Kanumba the Great. Mm. Mm.
Acheza na wale watoto wawili wale. Ndo naye kwa mwanzo wa safari yake hapo tukaanza maisha hapo sasa ikawa ushindani mimi naye pale Steps.
Yes. Mm. Mm.
Yeye akitoa mwezi huu, mimi natoa mwezi ujao.
Mm, mm.
Yeah, ndio ilikuwa hivyo.
Mm, mm, mm.